Hapo tarehe 26. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa ufafanuzi kuhusu taarifa za malalamiko ya klabu ya soka ya Yanga na ushiriki wake katika mashindano ya kombe la shirikisho kwa msimu huu. Klabu ya Yanga imelalamikia TFF kwa madai kutowashirikisha katika michakato wa maandalizi ya ushiriki wa timu katika mashindano ya kimataifa yaliyoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF, hivyo kupata usumbufu wakati wakiwa katika maandalizi ya mchezo wake dhidi ya Mo Bejaia, ikiwemo kukosekana kwa vifaa muhimu ikiwemo jezi kwa ajili ya mchezo huo. Akizungumzia madai hayo, afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema shirikisho limekuwa likitoa kila aina ya msaada uliowezekana kuisaidia klabu ya Yanga katika ushiriki huo, ikiwemo kuwataka kutoa wajumbe watatu kwa ajili ya ushiriki wa washa namna ya kuratibu mechi hizo. Huyu hapa ni Alfred Lucas akieleza kwa undani.
Ende. Maafisa hao ni madaktari, afisa habari na meneja wa timu. Barua hii ilikuwa tarehe 21 ikionyesha deadline tarehe 28 mwezi wa 4. 21 mwezi wa 4 mpaka 28. Lakini kwa kipindi chochote Yanga pamoja kwamba na kuifunga wale kwenye mchezo uliofanyika kati ya tarehe 17 utakumbuka mwezi wa 5, kipindi kile chote Yanga hakuthibitisha majina. Amekuja kupeleka majina Yanga tarehe 22 mwezi wa 5, bado siku mbili kuanza kwa ile semina, lakini kapeleka majina bila vivuli vya hati za kusafiria, ilikuwa na maana ya passport.
Katika hatua nyingine, TFF imeutaka uongozi wa Yanga kuwasimamia wanachama wake na mashabiki katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe DRC ili kuepusha vurugu zitakazoweza kutokea iwapo mashabiki wa Yanga wataenda kwa sehemu ambapo hawajapangiwa, kwa sehemu ikiwa ni mahususi kwa klabu ya Simba.
Sababu ya mashabiki wake tu, na ndio maana nachukua nafasi hii kuwaambia mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, na jana kwenye kikao cha maandalizi wamekwisha elezwa, waambieni mashabiki wenu wasije wakathubutu kuleta aina yoyote ya vurugu, kwa sababu kutakuwa na mechi kamishna, mbali ya waamuzi kuna mechi kamishna na kuna coordinator. Wakiona upungufu wowote haya wowote unaweza kujitokeza kwa mashabiki wa Yanga kuleta vurugu za aina yoyote, wataigharimu timu yao.
Katika hatua nyingine, shirikisho la soka